Jeshi la polisi nchini limefanikiwa kukamata silaha mbalimbali na watuhumiwa 368 katika operesheni maalum inaendelea katika ukanda wa kusini inayojumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, ambapo imebainika baadhi ya watuhumiwa wamekuwa wakifanya uhalifu wao kati ya nchi ya Tanzania na Msumbiji. Akizungumza mkoani Mtwara, mkuu wa operesheni naibu kamishna wa polisi Liberatus Sabas amezitaja silaha zilizokamatwa kuwa ni pamoja na SMG 2, pistol 5, shotgun 1 na risasi 145, ambapo amebainisha kuwa baadhi ya watuhumiwa ni wale waliokimbia katika mkoa wa kipolisi Rufiji baada ya kuzidiwa nguvu.
Katika operesheni hii mpaka sasa hivi tumefanikiwa kukamata wahalifu wanaofikia 368. Baada ya operesheni kali iliyokuwa imeendelea katika maeneo yale, baadhi ya wahalifu walikimbia na kukimbilia katika mikoa hii, lakini pia waliingia katika nchi ya Msumbiji ambako sasa wanaendesha vitendo vyao vya kihalifu ambavyo vinafanana kabisa na vilivyokuwa vinaendelea katika zile wilaya tatu za Mkuranga, Kibiti na Rufiji.
Aidha, Kamanda Sabas amesema operesheni hiyo ni endelevu na inashirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hivyo hakuna mhalifu atakayesalimika, huku akitoa wito kwa raia wema kuendelea kutoa taarifa za siri ili kuendeleza amani na usalama hapa nchini.
Natoa rai kwa hao wahalifu ambao wamekimbia maeneo yale waliokuwa wanafanya uhalifu na kukimbilia Msumbiji, Mtwara pamoja na Lindi kwamba wajisalimishe. Hakuna atakayebaki salama. Wajisalimishe kabla tujafikia, kwa sababu wawe Msumbiji tutawakamata, wawe Kongo tutawakamata, wawe Mtwara tutawakamata, wawe Lindi tutawakamata, hata wakikimbilia Komoro tutawafuata huko huko na tutawakamata. Kwa hiyo lililo la msingi sasa hivi ni wao kujisalimisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama kabla dhahama kuwafikia. Tumejipanga vizuri, kokote watakakopita, vipenyo vyote sasa hivi viko chini ya ulinzi, watatiwa mbaroni na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Hii ni bastola aina ya Star.
Mimi ni Abdul Vakil, Barmedastv.